Sikiliza mwanangu, ndoa usalama wake utakuwa kwa mwanzilishi wa hiyo ndoa. Ndoa mwanzilishi wake ni Jehova. Anapohusika Mungu kwenye ndoa hiyo, lazima hiyo ndoa idumu. Ndoa yoyote yenye Mungu lazima idumu. Mtu aseme ime. Watu wa Mungu mlioko mahali hapa, natamani muelewe hii kwa sauti kubwa. Kuna watu wanapenda kuingia kwenye ndoa. Kuna mtu mwingine anasema, mtumishi wa Mungu, mbona wako wengine wako kwa Mungu huyo huyo na hawana ndoa? Nisikilize, ukishabarikiwa ndoa, kuilinda hii ndoa inahitaji msuli wako. Haleluya! Yaani haiwezekani mmeoana leo, kesho mmoja anaanza vituko ndani ya nyumba, tavunjika na Mungu hapo hahusiki, kwa sababu unahitaji kutumia akili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anatufundisha kwenye Biblia ya kwamba ili ndoa iwe salama ni lazima at least vitu vitatu vihusike. Jambo la kwanza ni lazima kuwe na kitu kinaitwa upendo. Maandiko yanasema upendo husitiri wingi wa dhambi. Upendo ndio utakaosababisha mnapokoseana msameheane. Kitu kinaitwa upendo. Ukihusika upendo kwenye ndoa yenu mtashangaa. Mtu anapoleta maneno hayataharibu chochote kwenye ndoa yenu kwa sababu kuna upendo. Tena nikwambie Zakia, katika kitu ambacho umebahatika ni kuolewa na comedian. Haleluya. Ukiolewa na comedian hauitafuti furaha, iko tayari ndani. Unless utafute stress, zinapatikana nje. Furaha tayari Mungu amekupa. Nani anayetafutaka maumivu? Nani anatafuta stress? Watu wote huitafuta furaha. Bwana amekupa furaha ndani ya nyumba. Ewe sifa Yesu. Mwanangu Jacob, umepata kitu. Huyu msichana hata ukimwangalia ni mzuri, kimwili fulani hivi kidogo kidogo, ukiamua nenepe ni maamuzi binafsi, lakini ana kamwili fulani kakimodo. Kuna watu ili kuupata huo mwili inabidi wakakate utumbo kupata huo mwili. Mungu amekupa mke ana kamwili OG. Haleluya. Mtunze. Haleluya. Mtunze, mletee comedy ndani. Kuna watu wanasema hapana, comedy ni kazini, ukirudi nyumbani kuwa serious. Kwenye ndoa hatutaki userious. Watu wote serious hawajafanikiwa kwenye ndoa. Ndio maana hata wale makauzu ofisini wakirudi nyumbani ni kama watoto. Ndoa haihitaji ukauzu mwanangu. Mungu atawabariki, mnakuwa na watoto. Watoto wanakaa kwenye chumba chao. Naingia chumbani, loki milango, weka kasabufa humo ndani, unapiga step, piga step, mama asikie raha. Haleluya. Nisikilize mwanangu, nyinyi sio malaika, nyinyi ni wanadamu. Mmeoana mtazinguana. Nasikia siku hizi kuna kimsemo ndalo anajisemea vina muda. Umewahi kusikia hicho kimsemo mwanangu? Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wanaamini ndoa za wasanii nyingi zinavunjikaga. Ninawaombea kwa jina la Yesu, hii ndoa haitavunjika. Bwana Yesu apewe sifa. Najua ninachosema. Ingekuwa inavunjikaga ingeanza yangu. Haleluya. Mimi sasa hizi kuna mtu akikuletea sio za kuvunja ndoa, ni muache Monica na muoa nani kwa mfano. Haleluya. Sisi sio malaika. Unaweza kumwangalia mke wangu uone ana disaster. Mimi na ma disaster big time. Haleluya. Nimevumiliwa kuwa hapa. Tungetafuta utakatifu, huyu dada asingekukubali mwanangu. Neema ya Mungu inatosha. Ndio maana tunaendelea. Lazima mchukuliane. Mtu akikuletea habari yake mwambie naijua hiyo na nyingine nyinyi hamzijui. Lazima tuendelee na maisha. Haleluya. Kwa nini nawaambia hivyo watu wa Mungu? Kwa sababu ukitafuta makosa kwa mwenzio hautayakosa. Yapo tu. Hatuoani ili kutafutiana makosa au sababu. Tunaoana tuishi maisha. Anapokukosea, maandiko yanasema msamaha unafunika kila kitu, na unasamehe na kusahau. Life lazima iendelee. Nataka nikwambie mwanangu, wewe Unayenisikiliza sasa hivi, inawezekana una mpango wa kuona kama uliye naye amekuchosha. Ukiangalia waume za watu au wake za watu unasema yani I wish ningeolewa na fulani, au I wish ningemuoa fulani kwa tabia hizi. Yaani nataka nikuhakikishie huyo unaye wish wakikupa miezi miwili unamrudisha. Kuna watu wana mionekano nadhifu kama watu wa maana, kaishi nao usikie huo muziki wake. Tukiona hapa maandiko yanasema kitakacho watenganisha kifo. Sasa fikiria mwanangu, umeingia kwenye ndoa na disaster. Umeingia kwenye ndoa na jitu linakupasua kichwa. Usiku unaamka unaliangalia jamaa limevimba pembeni, limenuna sura ya ajabu. Unamuuliza Bwana Yesu, ulinipitisha njia gani? Halafu unakumbuka kiapo mpaka kifo, na watu wote wenye tabia mbaya hawafi. Maana una kibali kwamba akifa utaoa, akifa utaolewa. Hawafi, hawaugui. Liko jamaa. Yaani suluhu ni kumpenda tu, kwa sababu ndio maana unamchukia ndio linapewa afya. Unashangaa ni nyinyi ndio mnapata malaria, ni nyinyi mnaugua, lenyewe liko sawa. Najiuliza hivi, Bwana Yesu unamchukua lini huyu kiumbe? Akirudi anakoa tu, unajaribu kumsihi Bwana Yesu usiachie nati hapo hapo, apitilize hiyo safari. Unashangaa nikirudi jioni, nashukuru Bwana, kikohozi hata kilivyoishi sijui, nipe maji baridi. Maji baridi nishapona. Mungu ni mwaminifu. Nataka nikwambie hakuna mtu asiyeweza kubadilika tabia. Hata huyo unayemwona na tabia mbaya anaweza kubadilishika. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiingia kwenye ndoa, komaa na huyo. Kuna wimbo ule wanangu wameimba hapa, huyo ni chaguo lako. Umesikia ile song? Si wewe ndio umemchagua. Kama mwanangu hapa amemchagua binti yangu Zakia. Ana kamwili yake. Wanene wako amewaacha, amechagua mwili. Komaa na hali yako mwanangu. Na mshajuaga ile hali, ukishaoa ndio sasa unaziona peace. Haleluya. Yaani mmemaliza kiapo, mmetoka honeymoon. Kuna wadada ambao ulikuwa unawasalimia hawajibu, ndio wanakuanza, hongera kwa harusi yako, uko wapi? Sikuwa namsalimia kabla ya ndoa, hataki. Baada ya ndoa. Baada ya ndoa ndio unaonekana handsome. Weka pazia mwanangu, komaa na hali yako. Mwanangu Zakia, baada ya ndoa ndio unasikia sasa wale ma handsome wazee wa kulamba lips. Tunakuona mnaendeleaje? Ndio sasa wanaanza kuibuka. Before walikuwa hawezi kuja. Mwanangu amekuja kwenye familia yenu, amekuheshimisha kati ya wasichana wote duniani, amekuchagua wewe. Heshima yake itatunzwa kwa upendo. Unapompenda, mnapopendana, mnapowaziana mema, mambo yanakaa super. Apewe sifa Yesu. Natamani watu wa Mungu tulio mashuhuda wa siku ya leo tuwaombe, tuendelee kusimama na hawa wenzetu ili Mungu aendelee kuwatunza wafikie kwenye ile hatua ambayo Bwana amekusudia wafike. Nyinyi ni wazazi watarajiwa, Mungu atawabariki na uzao, na kwa ajili hiyo ni lazima mjipange kuwa wababa wenye watoto ambao watoto wenu wataishi vizuri. Kuoa mwanangu ni majukumu. Umeingia umeongeza majukumu, na watoto wanakuja, majukumu yanaongezeka. Ni lazima upambane. Kama unachekesha kwa viwango hivyo watu wanacheka, chekesha zaidi ya hivyo, kwa sababu majukumu mwanangu yameongezeka. Unapiga kazi kitimtimu, unakusanya hela kitimtimu, unatoka unamshtua mwanao, mnapiga zimbe kifilamu kingine kinaenda, unatoka unauliza wengine. Piga as much as you can, mzigo uongezeke, kwa sababu familia inaongezeka, majukumu yanaongezeka. Apewe sifa Yesu. Na mimi nataka niwaambie leo muelewe, wako watu wanafikiri tukiokoka tunaacha kuigiza, tunaacha comedy. Waniangalie mimi. Mimi ni askofu, naongoza makanisa kadhaa nchini na bado niko kwenye comedy na hamna mtu wa kuniambia kitu. Biblia inasema furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Mungu hawezi kusema watu wafurahi asiweke watu wa kufurahisha. Mungu gani? Ndio sasa Mungu katuchagua sisi.
Wakulima wakiokoka wanaendelea kulima, walimu wakiokoka wanaendelea na kazi ya ualimu, madereva wakiokoka wanaendelea na kazi ya udereva. Na sisi je, tumeokoka? Kazi kama kawaida, unataka sawa, hutaki fresh. Haleluya.
Amen.
Kama unajisikia vibaya pia ni sawa sawa. Na comedy haikuzuii kumtumikia Mungu. Wakati tunaanza church hapa walisema nani ataabudu hapo? Wewe ni mchekeshaji. Nikasema basi fresh, abudu mimi na wife na watoto wetu. Leo tuna namba kubwa ya washirika, na not only here, tunayo makanisa mengi Tanzania. Mimi ndio askofu mkuu. Haleluya.
Amen.
Nikisemaga hivi sasa watu wananiangalia chini hadi juu. Huyo askofu mwenyewe ndio huyu sasa. Hawana hata cha kufanya. Haleluya. So nataka niwatie moyo wanangu mlioko kwenye tasnia ya sanaa, mko hapa. Muhusisheni Mungu kwenye maisha yenu ili mfanikiwe. Huwezi kutoboa. Wanaologa kwenye hiyo tasnia ni wengi. Hutoboi peke yako. Unamhitaji Yesu akusaidie ili ufanikiwe. Ndio maana kuna watu wanaigiza miaka nenda miaka rudi. Kuna wengine mimi naigiza tangu niko kijijini na nimekuja da na still wanaishi maisha magumu. Pigwa vichomi mbele nyuma juu chini, unatoboaje? Kiwa na Yesu umepata ulinzi, umekuwa salama. Mtu aseme amen.
Amen.
Nao naomba.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.